Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Oh, we. Amekawia sana huyo mtu. Madam, hii nimekuambia tulia. The moment atafika.
Sasa nitatuliaje? Nitatuliaje? Lakini niko confused. Sijui nifanye aje.
Karibu.
Hati wewe unasema watoto wangu wako wapi?
Sisi nilikuwa nimeendea chakula. Sasa kurudi mimi
Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini.
nikapata watoto wameenda. Mimi hata
Watoto wameendaje? Ulikuwa wapi kwanza? Huyu hebu sikia je.
Ah ah.
nilikuwa
Kaa
Nilikuwa nimeacha huyu watoto, ati ananiambia, ananipigia simu anasema yu watoto wangu hajui mahali wako.
naona kama
Wako wapi watoto wangu?
nilikuwa nimeendea chakula tu kama kawaida.
Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza usikie kitu anasema.
Sasa nitafanya
Ai.
Kaa chini.
Hebu kwanza huyu hata siwezi msikiliza. Hebu simama hapo, umekaa hapo aje, umekaa aje hapo wewe? Umekaa aje?
Sisi please.
Hapana, hebu niambie watoto wangu umepeleka wapi wewe kwanza? Hapana, umepeleka watoto wangu wapi wewe?
Sasa
Sijapeleka, maybe ni huyo mwanaume amekuja akachukua.
Mwanaume mgani? Mimi niliachia mwanaume ama ni wewe nilikuachia? Niliachia mwanaume ama ni wewe nilikuachia?
Sasa
Hebu niambie.
ndio mimi nasema ukimvuruga ndio anakuonyesha watoto mahali wako.
tulie sisi.
Huyu amepeleka watoto wangu wapi?
Kaa chini.
Tulia, tuende tutafute watoto please.
Kaa.
Sasa nitafanya aje?
Mimi sijui ni kwa nini nafikiria ni kama mnajua na vitu inaendelea hapa alafu mnaniaktia.
Oh, mimi nakwambia hivi nataka watoto wangu.
Unaona?
Hebu niambie watoto wako wapi kwanza?
Mimi nilikuwa nimeendea chakula, kurudi nikapata watoto hawako. Mimi nikajaribu kuulizia mama msungoje, mama mmoja akaniambia ni wameenda
Huyu unanipea story. Watoto ulikuwa umeendea chakula wapi? Ulikuwa umeendea chakula wapi sasa? Mimi nilikwambia aje kuhusu watoto wangu?
wako huko. Sasa
Si unajua watoto wangu wanatafuta wewe, wao hujui.
sisi tunajua nilikuwa nimewaacha hapo wakicheza. Sisi tuende
Ulikuwa umewacha wakicheza na nani?
tukaripoti.
Nilikwambia aje tukaripoti nini? Hebu kwanza niambie watoto wangu wako wapi ama nikufanye vibaya sana wewe. Unasikia? Niambie watoto wangu wako wapi saa hii?
Please, please, sasa tujaribu aje, tusaidie tu tafadhali, tusaidie tu.
Nikusaidie nini? Watoto wangu umepeleka wapi? Hebu nijibu.
Unajua tusaidie.
Unajua mimi sitaki mambo yako. Hebu niambie watoto wako wapi saa hii? Niambie watoto wako wapi?
Aya, sasa Ruth, Ruth,
Tusaidie tafadhali, mimi nilikuwa nimeendea chakula.
Huyu mwanamke nimemwacha. Hata sijui ninakuita sister ama ninakuita nini wewe. Kila time wewe mambo yangu umefanya kila kitu iendi poa juu yako.
Sisi
Ruth, Ruth, kaa
Huyu
nakuanga tu
chini.
mwanamke nimekuja hapa, imagine nimemwachia watoto wangu nikatoka.
kimoja na wewe.
Ninakuja naanza kunipea stories, watoto wangu wako wapi?
Sisi nakuanga tu kimoja na wewe.
Hebu kaa chini.
So watoto
Mnakuwa kimoja na nani kwa watoto wangu?
hata labda wameenda na huyo mwanaume, hata maybe wameenda tu na huyo mwanaume.
Kwa watoto wangu, hebu niambie watoto wangu wako wapi wewe? Mwanaume, wewe ulikuwa wapi? Mboga gani hizo ulikuwa umeenda kubuy? Wewe unaenda kupiga story na wanawake kule ukiacha watoto wangu kwa nyumba unasahau.
Nilikuwa nimeendea mboga, nilikuwa nimeendea chakula.
Ile kutembea tembea unakuanga nayo hapo kwa ploti ndio umefanya ndio watoto wangu wapotee. Shida yako ni nini?
Mimi sijafanya, si unajua mimi nawapenda pia.
Mimi nataka watoto wangu, nataka watoto wangu, nakwambia nataka watoto wangu wewe.
Ruth.
Huyu mwanamke sijui nimfanyie nini
Tusaidie.
Bas, okay.
wewe. Wacha nikwambie, je, huyu mwanamke kutoka ingilia kwa maisha yangu sijui mambo yangu hata haiendi vizuri juu yake. Shida yake ni nini?
Sasa umeanza kunigeuka sisi.
Hadi sasa anasema amenipotezea watoto, utaniambia mahali wako wewe. Nakwambia vizuri leo utaniambia watoto wangu wameenda wapi.
Aya,
Nakwambia vizuri wewe.
Nilikuwa nimeendea chakula sisi, sasa kurudi mimi watoto sijui.
sasa, sasa, aya.
Sasa twende tu tukaripoti.
Tulieni niwaambie. Sasa tulieni.
Yaani huyu sijui nimfanyie nini mimi je yake, sijui nimfanyie nini kunipotezea watoto wangu, sijui nimfanyie nini.
Si mtulie niongee. Aya. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Kelele imekuwa mingi, tutulie.
Sasa tunafanya
Aya. Anita, elezea dadako exactly kile kitu umenielezea.
nilikuwa
Ruth, take your time to listen so that uta come up na solution ya ile kitu yenye unataka kusema.
mimi nilikuwa nimeendea mboga.
Uniambie vizuri, wacha kushindia kuniongelesha hivyo. Hebu ongea vizuri kama mtu. Sikuelewi ukiniongea hivyo, maana nitasimama hapa nikupee slap ya ajabu wewe. Uniambie watoto wangu umepeleka wapi? Nilikuachia watoto vizuri nikakwambia ukae hapo kwa nyumba.
Sisi ukienda tu unanipatanga tu na watoto, mbona leo amepotea? Si ufikirie tu huyo mwanaume maybe ni watu amekuja.
Chukua watoto ulikuwa umeenda wapi?
Huko huko ununua chakula.
Unaenda mrado kutembea na wanawake huko kwa ploti? Eh?
Nilikuwa nimeendea mboga.
Oh, mlibebana na Mama Junior huko mkaenda kutembea kwa ploti ukaacha watoto wangu kwa nyumba, si ndio?
Hapana sis, nilikuwa nimeendea mboga.
Nani amekwambia kama huyo mwanaume ndo amechukua simu au umeenda watoto wangu wakapotea aje?
Nilikuwa nimewacha hapo, sasa kurudi mimi sioni watoto.
Na mimi nimemuuliza kama anashuku huyo mwanaume, mbona hajampigia simu?
Umempigia simu kwanza?
Sasa mimi kwanza ni wewe nimekupigia simu.
Unawezaje kutoka hapo ukaacha watoto wangu ukaenda kutembea wewe? Mimi nataka watoto na usiniambie stories.
Mimi sijaenda kutembea.
Sijui kama unanielewa, nataka watoto wangu wewe.
Lakini tusaidie please, tusaidie. Watoto sasa tutawapi?
Huyu nitamfanyia nini wewe? Hata mimi na shida na regret kukualika kwangu kwa nyumba wewe.
Please, please, please,
Una shida gani wewe? Ha? Uko na shida gani? Ulikuwa unakuja kwangu kufanya nini? Kuharibu boma yangu kwanza. Hebu hata watoto wangu wako wapi wewe? Ah.
sijui sasa nitasema aje.
Hebu kaa chini kwanza.
Huyu nitamfanyia nini? Imagine wewe hata sijui naweza kukufanyia nini wewe. Unajua hivyo wewe?
Eh, sisi
Watoto wangu wako wapi? Basi nipatie watoto wangu saa hii.
twende tukaripoti. Twende tu tukaripoti.
Huyu mwanamke ni careless, yaani sijui ni nini nifanye nini, sijui niseme aje kuhusu wewe kwanza. Ah.
Please.
Uko na matatizo gani?
Sasa kunipiga italeta watu, si relax, twende kwa polisi.
Wacha venye unasimi, usiniambie mimi, unaambia nani sasa? Ha?
Sasa tutafanya
Mimi ninakuachia dakika ngapi watoto na umeshawapoteza?
sis, like please.
Aya, kaa chini kwanza.
Please.
Ati je, huyu mtoto, huyu mwanamke sijui nitamfanyia nini, atajua venye ataniambia. Wewe hata usinistaki hizo stories zako unazonipatia. Unipea watoto wangu saa hii na sitaki story. Uniambie watoto umewaacha ukaenda wapi? By the way ulikuwa unasema ulikuwa umeenda?
Nilikuwa nimeendea mboga, sasa kurudi nikapata watoto hawako, mimi hata nilikuwa watoto
Wewe unaongea, wewe unaongea, unaongea. Watoto wangu ndio kila kitu kwangu. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Si unajuanga wewe, mimi sijokiki na watoto. Mimi nataka watoto wangu, basi niambie mahali umewapeleka. Nataka watoto wangu sasa.
Saidia, please.
Usaidiwe nini? Wewe una akili, wewe ulikuwa umeenda wapi? Usaidiwe nini chenye unasaidiwa?
Nilikuwa
Una akili kwani nakuuliza?
nimeendea mboga sisi. Sasa nilikuwa nimeendea chakula.
Wewe sijui nikuweke kwa kategori gani kwanza wewe? Ah.
Instead of kupiga hii kelele yote, si mjaribu kutafuta solution.
Mimi nitafanya aje sasa? Hebu je, wewe tusaidie tufanye aje kwa sababu huyu mwanamke ameachilia watoto wangu ameenda. Huyu umepigia
Mimi sijawaachilia.
Swali kwa hapa.
baba wa watoto simu.
Sasa mimi naweza peana watoto.
Swali kwa hapa.
Mimi sasa ningejua tu atachukua tu, singeenda mahali.
Swali kwa hapa. Ni nani mwingine anataka watoto wako?
Ati ni nani? Si ni bwanangu alikuwa anataka watoto wangu tu.
Sisi maybe amechukua.
Umepigia bwana yake?
Umepigia bwanangu simu?
Mimi kwanza nimepigia sister yangu.
Hujampigia?
Aya, wewe vile huyu amekwambia hivyo, umempigia bwana yako?
Mimi hata ningepigia na venye nimekuja nilikuwa confused, hata hiyo njia hata ningelikuwa nasema hebu hiyo boda ikimbia hata at least nikuje nisikie hizi maneno za huyu mwanamke venye anasema.
Fanya hivi,
Wewe utanipea watoto wangu wewe.
pigia bwana yako simu, usikie kama ni yako na watoto. Mwache kushinda hapa mkipiga kelele bure.
Sisi mpigie.
Hebu kwanza nimpigie simu. Na ukaa ukijua kabisa wewe asiposhika simu zangu utajua kwa sababu sasa hatuko sawa na yeye.
Tuwekee loudspeaker tafadhali, tunataka kusikia.
Sasa
Sasa hatuko sawa na mume wangu na asiposhika simu yangu kwanza kama ni yeye amechukua watoto wangu anaweza na ni utaniambia wewe, wacha venye unasema hivyo.
nini wewe? Sis, please.
Wacha tumsikize. Ah, tulia tulia Anita.
Sasa tutafanyaje?
We, haki mimi nilikuwa naamini sister yangu kweli wapi?
Sasa sisi
Kwa kila kitu chochote unacho
Amekata simu.
amekata simu. Unaona sasa ashiki simu zangu, unaona venye ashiki simu zangu, utaniambia hebu ngoja kwanza tupige tena akose kushika simu. Utaniambia bwana kwanza unakaa hapo kama nani wewe?
sasa tunapiga simu sasa unataka
Ah. Huyu sijui nimfanyie nini, sijui nimfanyie nini, ashiki simu zangu.
maybe ni yeye.
Unajua tuko in good conditions, alafu naanza unawezaje uachilia watoto wangu alafu ukaenda mahali ulikuwa umeenda wewe?
Mimi sikuwa najua kama anaweza chukua.
Unaniambia huko unajua kama anaweza chukua nini?
Sikusikiza.
Watoto wangu utanipea mahali wako. Wewe leo utalala kwa hiyo nyumba kwanza. Umekuwa so bad, yaani umekuwa so bad to me kila time wewe you are so, yaani hata sijui kwa nini nimeanza kukusikiliza wewe.
Sasa fanyaje?
Yaani kila kitu nimekuwa nikikusikiliza, nimekuwa nikikusikiliza, kumbe nasikiliza hata kitu sijui ni nini. Unaenda nyumbani ukakae huko na wazazi wewe. Hata sijui unafanya nini Nairobi kama huwezi take care even watoto wangu hata kidogo.
Sisi nisamehe, tuende tu kwa polisi tukaripoti polisi.
Ah. Unaona hata ashiki simu yangu tena, ashiki simu yangu oye.
Sisi asiposhika basi twende kwa polisi. Sasa tutafanyaje?
Simu zangu, ngoja akose kushika.
Sasa tutafanya.
Sasa kaa chini.
Je, hata sijui huyu mtu huyu mwanamke nimfanyie nini je kweli? Mimi niambie nimfanyie nini kweli?
Mimi siongei na mtu akiwa amesimama, kaa chini.
Unaona simu zangu hashiki, haki please je, nakuomba tu please, hebu mpigie simu tuone kama atashika please.
Tusaidie.
Wewe usiongee kitu chochote, unafaa kuwa umenyamaza. Nimekuachia watoto na ukaenda mahali ulienda wewe. Unyamaze kabisa, unaongea nini? Please je, nakuomba please.
Ngojea tu.
Hebu please, haki please, nakuomba tu please, mpigie simu please. Haki watoto wangu ndio kila kitu, hata sijui nitafanya aje please, nakuomba tu mpigie simu, siwezi hata ishi bila watoto wangu mimi. Wewe hebu enda na huko unajaribu kuongea nini?
Tusaidie.
Hebu nyamaza wewe, nikiongea unyamaze.
Sasa nimekuja tu tuende please.
Umekuja kufanya nini? Nilikuachia watoto so careless. No, you are so careless by the way. Please nakuomba tu please.
Angetusaidia tu tafadhali.
Please, pigie simu please, nakuomba haki je.
Tusaidia tu, anachukuanga zako.
Mimi sijui nitafanya aje. Wewe usiongee, nimekwambia nyamaza hiyo mdomo yako. Hiyo mdomo yako ndio imepoteza watoto wangu, hata sijui nilikuwa nakuamini kwa ajili ya nini wewe. Umeharibu kila kitu yangu wewe, hata sijui ni shida yako ni nini wewe.
Sisi pole. Sisi
Haki please nisaidie Jay, please.
Kai, sasa tutafanyaje?
Kitu cha kwanza mnakumbuka mkifanya makosa ama mkinitusi kila mahali.
Okay, please nakuomba acha tu hizo zilizopita please Jay nisaidie please, umpigie mume wangu simu.
Yeah, please tusaidie.
Sasa mimi ni wa maana sasa.
Wewe nyamaza wewe, hata usiongee kitu, hata sitaki kusikia sauti yako hapa ikiongea. Unyamaze kabisa, hiyo mdomo yako na kwangu unaongeongea sana. Hebu nisaidie Jay please, achana na huyu mtu.
Fanyaje?
Si mtu hapa.
Nimesema kaa chini.
Please haki Jay tusaidie, umpigie simu.
Piga tu tafadhali tusaidie.
Huyu mtu sijui nasikia kumfanya nini wewe, hata sijui nitakufanyia nini. Ngoja akose kushika hiyo simu ya Jay, hata nitakuonyesha, hata sijui nitakumaliza ama nitakufanyia nini wewe.
Sasa sisi mimi nilikuwa tunakaa na watoto vizuri, mbona sasa hivi unaniambia hivyo? Na sikuwa najua kama atakuja kuwachukua.
Haki please Jay please.
Naona vile madharau ni mbaya. Sasa wewe umeifikiria utawahi kuja kuniambia nikusaidie kitu fulani kweli?
Haki Jay mwache tafadhali tu. Naomba tu uache zenye zilipita. Hiki kisichana ndio kimekuwa kikinidanganya danganya hapa kama mtoto mdogo, hata mimi sijui.
Sasa sisi pia tunakwambia uende mahali.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, unawezaje kunisikia, unawezaje kukusikiliza hata sijui.
Na si ni watoto na waangalianga vizuri.
Unawaangalianga vizuri sasa ulikuwa umeenda wapi ndio uache watoto wangu wapotee?
Sasa sisi mimi sijui.
Huyu mwanamke sijui nitamfanyaje. Wewe unaenda nyumbani saa hii, umesikia wewe?
Sisi sawa sawa.
Unaenda nyumbani na sijui kwa nini nilikuwa
Si ungojee kwanza apige
Ah,
unaenda nyumbani saa hii wewe, sitaki mambo zako, utaenda nyumbani.
simu. Si ungojee basi kwanza apige simu. Si ungojee tusikie vile anasema.
Nonsense, hata sijui shida yako inakuanga ni nini kweli.
Sawa, wacha kwanza nipige simu.
Ah. Huyu sijui shida yake ni nini. Huyu anatembea bila viatu, hizi viatu unaringa ringa nazo, utatembea bila viatu.
Sasa sisi mbona sasa sisi mbona unanitoa viatu sisi?
Hizi nakwambia hutaenda nazo. Hakuna mahali unaenda na viatu wewe. Kwenda huko hata ninaweza nikakurusha na huko. Utatembea utaenda na bila nguo hata ukicheza na mimi.
Sasa mimi nimefanya aje?
Unitafutia watoto wangu mahali wako wewe.
Sasa mimi nimefanya sisi watoto sasa, kama nilikuwa nimeendea chakula pia wewe ulikuwa wapi wakipotea?
Huyu sijui shida yake ni nini kweli mwanamke huyu.
Sasa mimi nimepata watoto hawako. Sasa mimi nimekuja tu nikaambia huyu anisaidie. Sasa mbona una si ungoje tu bwanako tu ni yako na watoto.
Hata mimi sijui nitafanya aje.
Ah, kaeni mngoje bwana yenu basi.
Sasa amesema aje? Amesema aje?
Ninakwambia hivi, wewe hautaishi hapo kwa nyumba, unaenda nyumbani. Nyumbani ndio unaenda.
Sasa sisi niende kufanya nini nyumbani?
Utakaa kwa hiyo nyumba tena, umekuwa sijui destroy, umekuwa breaker, sijui shida yako ni nini. Umefanya tukakosana na mume wangu, ukafanya watoto wangu pia wamepotea. So what do you want?
Sasa unataka nifanye?
Sasa unataka kunimaliza au shida yako ni nini?
Sasa usifanye report.
Napigia mamangu simu nimwambie vitu zote zenye unafanya huku Nairobi wewe.
Sasa mimi nafanya aje? Mimi ulinitoa nyumbani nikuja nikusaidie watoto, mbona unasema hivyo?
Unafanya unaenda nyumbani, ni kwenda unaenda wewe. I'm not wasting time with you.
Sio wanaona sasa wanarekodi nini? Ni kama wanaona
I'm not wasting time with you, nimekwambia. Eh.
Ah, kaeni chini, tukae tungoje bwana yenu.
Sasa amesema
Kaa chini ama utoke tafadhali, mtu anipigie kelele. Sawa.
Utamngoja mpaka wakati atakuja.
Namngojea hapo, siwezi enda.
Haya, na tukue na ni kitu inaitwa silence tafadhali.
Sasa wewe unaweza
Tutulie, tutulie mpaka akifika aseme ajui watoto mahali wako, mwende nini
Unyamaze wewe.
mi huyo mwanaume sijui nitamfanyia.
polisi mripoti hiyo kesi.
Sasa anaweza kuja aje?
Sawa? Mamake Jordan.
Anachukua watoto mbele ya watu aje?
Sawa?
Ni sawa, huyu nitamuonyesha huyu.
Amekuwa hapa. Piga kelele yake yote, mimi nimechoka hata.
Sasa mimi ningekuwa mbaya si sasa singekuja hapa.
Ungekuja ulikuwa wapi watoto wakipotea?
Si nilikuwa nimeendea chakula.
Chakula ni muhimu kuliko watoto. Nilikwambia aje baba yao na watafuta hao watoto. Kumbe wewe unakaa hivi tu unawaza mambo ya kukula kula saa yote na ni kwenda kupiga mirado ulikuwa umeenda kupiga.
Sasa si mbona unaniongelesha? Sina kwambia mi watoto niliacha hapo tu.
Wewe wewe.
Hata sikukuwa mbali, hapo tu chini tunachukuanga mboga.
Ah, sijui naweza kukwambia aje mimi.
Sawa, sijui.
Tafadhali kuja tu, nitakuongoja hapa, hata sitakaa sana.
Wewe ni wewe uko na watoto, si utuletee watoto?
Nataka nikuongojea. Wewe nyamaza mdomo wewe.
Si ni yako na watoto.
Tafadhali kuja, sawa?
Ngoja tuone.
Sawa, tafadhali nakuongojea hapa kwa je.
Wewe na umemjinga.
Nimekwambia nyamaza wewe, shida ni nini? Ah.
Sasa si mbona anaweza kuja kama hatuko? Mbona unaweza kuja kama hatuko?
Je, haki tafadhali mpembeleze tu kabisa akuje kwa sababu anasema wacha aone.
Kaa chini, kaa chini.
Wewe, nikuje akikuja hapa nione kama
Kaa chini.
Sasa sisi ni yako na watoto, mbona unamwongelesha vizuri na unajua ni yako na watoto.
unaweza uliza hizo mdomo zako unaenda wewe. Nyamaza wewe mdomo wewe. Hata nimekupea nafasi mingi sana kwa watu wangu.
Silence. Haya.
Kwenda na huko.
Haya, Baba Jordan.
Naam, naam, naam.
Okay, nilikuwa nauliza
Ndio,
kuna swala imetokea hapa ama swala limetokea hapa kwamba watoto hawayuko.
ndio, ndio,
And the last time I checked mlikuwa na some arguments wewe na your wife, ukisema anataka watoto.
ndio,
Na kivyangu tu bila kufikiria sana, na naona labda ni wewe unaweza kuwa kama mama ajui na ambaye anakaa nao pia ajui, labda unaweza kuwa na fununu kwamba wale watoto wanajua mahali wako.
ndio.
Kwa ile heshima yangu na wewe, tafadhali unaweza niambia hiyo, kwa sababu kama haujui hakuna haja waendelee kukaa hapa kwa ofisi yangu. Ni vizuri waende waripoti mapema ili pia polisi waanze kushughulika.
Si tuambie tu tuende.
Ah, mimi labda tu nikwambie, sitaki story nao wanawake tena, sitaki story nao wanawake.
Okay.
Kama wao wataweza kwenda polisi wakashtaki, wanaweza kwenda kushtaki, kwa sababu watoto walikuwa mikononi mwao, na kama watoto wamepotea mikononi mwao, basi wao wanapaswa kwenda kushtaki, lakini mimi story na wao mi sitaki tena.
Okay.
Ngoja nitakuonyesha wewe.
Okay.
Wewe ulete watoto wewe.
Wewe nyamaza mdomo wewe. Ulikuwa wapi watoto wakipotea? Ulikuwa wapi?
Anita, Anita, unaharibu, unaendelea kuharibu.
Mboga gani hizo?
Tafadhali kaa chini.
Sasa mwanaume anaweza kuja aje kama watu hawako
Unyamaze kabisa wewe, nyamaza hiyo mdomo yako wewe unakuanga na
Tafadhali.
achukue watoto?
mdomo mingi sana.
Haya, nyamazeni, ni mimi naongea.
Kasuku.
Ni mimi naongea na natumia credit yangu mko kwangu, so tafadhali cooperate.
Ah, naam, naam.
Ayubu. Kwa hivyo kiundani kabisa wewe hujui watoto wako wapi,
Ah, mimi bana, watoto mi sijui, mi ndo nataka niwaulize watoto wangu wako wapi. Mi sielewi, wakashtaki, waende wakashtaki.
lakini kulingana na vile umeongea haujashtuka.
Ah, mimi nikwambie tu bwana director, sitaki maneno na hao wasichana. Hao wasichana wana mambo mengi hao, achana nao hao. Achana nao kabisa, sitaki stori zao hao.
Tafadhali Baba Jordan, kama ni uko na watoto tafadhali na kuomba uwalete tafadhali.
Ah,
Ukuje tunaweza ongea tafadhali, njoo tuongee please.
Aya, kama hana watoto na ako willing kuja kuongea na wewe hapa, mnaweza ongea.
Ni yeye ako na watoto.
Akuje kwanza, akuje tutaongea. Hebu kuja Baba Jarin please, nakuomba.
tuongee habari ya watoto ama tuongee habari ya nini?
Wewe hebu kwanza kuja tafadhali, tuko hapa, tuko kwa J tafadhali, tunakuongojea njoo.
Wewe uko na watoto kwa nini?
Hebu mpatie director.
Kiongozi.
Sasa si aseme tu ni yako na watoto.
Director, mimi ninakuheshimu,
Si ni yako na watoto.
ninakuheshimu, lakini ninaona hao wanawake ni kama vile wamekuja kukuvuruga sana hapo ofisini.
Wewe leta watoto.
Leo hawajanivuruga, wanavurugana wenyewe kwa wenyewe na waangalia tu.
Ehe.
Nimeshangaa tu kwa sababu siku zote nimeona wote wameshikana mkono wakisapotiana, leo naona sijui ni kuniaktia ama ni ukweli.
Wewe unataka nikosane na sisi zangu kwa nini?
Yaani nimekwambia unyamaze wewe, sijui kama unasikia chenye nakwambia.
Nakusikia Sawa, nyinyi nyamaza basi.
Kama wako serious na maisha hao, sihitaji stori zao hao.
Ah, ni sasa itakuwa ni wewe kupenda kwako.
Sasa sisi
Ukitaka
Nimekwambia
ukinipiga.
kuja ni sawa, kama hutaki
unyamaze saa hii.
Sasa kunipiga italeta, si tuende basi turipoti kama amesema watoto lakini ni yako na watoto.
ni sawa. Mimi sitakulazimisha kuja hapa maana pia mimi si nini. Lakini kama uko na fununu kabisa kuhusu watoto,
Huyu mwanamke anaongea sana, hata hufai kuwa umekaa kwa kiti. Hebu kaa hapa chini. Kaa hapo.
Basi sawa sawa poa.
Na nikuone ukiamka hapo wewe nitakuonyesha.
Sasa sisi ni yako na watoto.
Nyamaza mdomo.
haya kaa hapo basi. Kaa hapo na yeye karibu basi. Kaa hapo.
Nione ukikaribia hapo. Nitakuonyesha mimi. Unafikiria hapa we are not acting hapa. Tuko serious na mambo yenye tunafanya. We, watoto wangu wako serious. Wewe yaani unachezea watoto wangu.
Sasa maybe sasa mimi nimewachezea saa ngapi?
Unafikiria nini? Niko na ujinga mgani wewe? Wewe usiniletee ujinga wewe.
Ai, sasa mimi nitafanya, sasa mimi nimefanya aje?
Bwana Ayubu.
Si
Naam.
Just think twice
huyo mwanaume ni yako na
Hayo
wewe, hata una
watoto.
unasikia ndo yanaendelea
aibu wewe.
Si huyo mwanaume ako na watoto, si umuulize tu.
hapa ofisi.
Ai, sasa unamuongelesha kama unambembeleza, si umwambie akuletee watoto.
Wewe unacheza na watoto wangu, unawajua? Unajua venye watoto wangu wameniuma sana wewe. Mimi sichekangi. Usifikirie wewe ni sister yangu ukafikiria naweza kucheka cheka na wewe ovyo ovyo.
Sasa wewe
Mimi sitaki nonsense yako, nimekwambia watoto wangu nawataka, wacha venye unaongeongea hivyo.
Sasa na si tuende tukaripoti.
Nimekwambia ujue.
Sasa amesema aje?
Yeah.
Amesema aje?
Bwana Ayubu, unakuja ama uende?
Sasa si usikize kwanza vile anasema si.
Kwa heshima ya ofisi yako na kwa heshima yako na kwa jinsi ulivyonisaidia, nitasema tu nitakuja kwa heshima yako, nije kuwasikiliza wanataka nini ama wanasema nini, kwa sababu hao mimi siwaelewi yani.
Eh.
Sasa si wewe si tuletee tu watoto.
Tafadhali kuja tu Baba Jarin, please tuongee, kuja.
Amesema anakuja.
Ah.
Sawa sawa basi.
Sawa sawa.
Asante.
Huyu hata anaweza tembea hata bila miguu. Huyu anatembea bila viatu, hizi viatu unaringa ringa nazo leo utatembea bila viatu.
Sasa sisi mbona sasa sisi mbona unanitoa viatu sisi?
Hizi nakwambia utaenda nazo. Hakuna mahali unaenda na viatu wewe. Kwenda huko hata ninaweza nikakurusha na huko. Utatembea utaenda na bila nguo hata ukicheza na mimi.
Sasa mimi nimefanya aje?
Unitafutia watoto wangu mahali wako wewe.
Sasa mimi nimefanya sisi watoto sasa kama nilikuwa nimeendea chakula pia wewe ulikuwa wapi wakipotea?
Huyu sijui shida yake ni nini kweli mwanamke huyu.
Sasa mimi nimepata watoto hawako. Sasa mimi nimekuja tu nikaambia huyu anisaidie. Sasa mbona una si ungoje tu bwanako tu ni yako na watoto.
Haki mimi sijui nitafanya aje.
Akaeni mngoje bwana yenu basi.
Sasa huyo amesema aje? Amesema aje?
Ninakwambia hivi, wewe hautaishi hapo kwa nyumba, unaenda nyumbani. Nyumbani ndio unaenda.
Sasa sisi niende kufanya nini?
Utakaa kwa hiyo nyumba tena, umekuwa sijui destroyer, umekuwa ubreaker, sijui shida yako ni nini. Umefanya tukakosana na mume wangu, ukafanya watoto wangu pia wamepotea. So what do you want?
Sasa unataka nifanye?
Sasa hivi unataka kunimaliza au shida yako ni nini?
Sasa watu usifanye report.
Napigia mamangu simu nimwambie vitu zote zenye unafanya huku Nairobi wewe.
Sasa mimi nafanya aje? Mimi ulinitoa nyumbani nikuje nikusaidie watoto, mbona unasema hivyo?
Unafanya unaenda nyumbani ni kwenda unaenda wewe.
Sio wanaona sasa wanarekodi nini ni kama wana.
I'm not wasting time with you. I'm not wasting time with you, nimekwambia. Eh.
Aya. Kaeni chini, tukae tungoje bwana yenu.
Sasa amesema
Kaa chini ama utoke tafadhali, mtu anipigie kelele. Sawa. Tutamngoja mpaka wakati anakuja.
Eh, namngojea hapo, siwezi enda.
Haya, na tukue na kitu inaitwa silence tafadhali.
sasa wewe unaweza sema
Tutulie, tutulie mpaka akifika sema juu watoto mahali wako, muende nini
Nyamaza wewe.
mimi huyo mwanaume sijui nitamfanyia.
polisi mripoti hiyo kesi.
Sasa anaweza kuja aje?
Sawa? Mamake Jordan.
Anachukua watoto mbele ya watu aje?
Sawa?
Eh, ni sawa, huyu nitamuonyesha huyu.
Amekuwa hapa, piga kelele yake yote mimi nimechoka.
Sasa mimi ningekuwa mbaya si hata singekuja hapa.
Ungekuja ulikuwa wapi watoto wakipotea?
Si nilikuwa nimeendea chakula.
Chakula ni muhimu kuliko watoto. Nilikwambia aje baba yao anawatafuta hao watoto. Kumbe huku unakaa hivi tu unawaza mambo ya kukula kula saa yote na ni kwenda kupiga mirado ulikuwa umeenda kupiga.
Sasa si mbona unaniongelesha? Sisi nakwambia mi watoto niliacha hapo tu. Hata sikukuwa mbali, hapo tu chini tunachukuanga mboga.
Wewe. Haya sijui naweza kukwambia aje.